Leo hapo umepigaje pigaje, unasemaje?
Siku ile ulivyoondoka uliondokaje ondokaje, umeniacha mimi ndani kwako?
Siku ile nilivyoondoka nyumbani kwangu. Yaani wewe unakujua kwangu.
Ha. Kwa hiyo ulikuwa hujui kabisa siku ile umekuja baa pale unalalamikiana sijui na bosi wako sijui kwa kuuzia nyumba sijui na nini. Kwa hiyo ulikuwa huelewi kwamba umetoka na nani, si ndio?
Sasa unavyosema nyumbani, yani wewe kwamba kwangu unakujua?
Ndio napafahamu.
Yaani nyumba. Ulikuja kwangu?
Ndio.
Ukamkuta nani?
Nikamkuta nani tena nyumbani kwako wewe?
Yaani unanichanganya kwa sababu unasema ulionana na mimi baa tukaondoka wote. Sasa hapa sielewi elewi. Yaani kama kuna kitu unataka kunichezea mchezo wako. Kwani unanidai au?
Yaani ndio nakudai.
Unanidai?
Yaani naweza sana kudai kwa sababu umenipotezea muda wangu, nimekuja mpaka kwako na tulishakubaliana kabisa. Mimi nina majukumu na natakiwa nilipe vikoba huko na familia nyumbani kwangu inanitegemea mimi mwenyewe. Nakuja kwako afu naona unaondoka unaniacha afu hujanilipa hela yoyote. Uitegemea nini?
Hapa kuna kitu nakielewa, kuna kitu nakielewa. Elewa saizi kama kinakuja kuja hivi kwamba kwa hiyo nilikuja kule nikakuchukua wewe. Tukaenda nyumbani.
Na makubaliano tulishakubaliana.
I see. Kwa tukakubaliana nikaenda nyumbani. Una kaka nyumbani? Kwenu, yani wewe kwenu au kwenye familia yako una kaka yako yoyote?
Sasa kaka naingilianaje tena?
We ni jibu. Kuna kaka kwenye familia yenu?
Ndio.
I say, kama wanaume wote tunapitia changamoto kama ninazopitia mimi. Mbinguni moja kwa moja, yani mbinguni tuna pepo yetu. Dada, mimi sikumbuki kama nilikuchukua, ila ingawa idea inakuja kidogo. Sasa sikumbuki nilikuwa timamu au sikuwa timamu, na sijui kwamba nini kilitokea. Mpaka hapa sijielewi. Yaani hapa nilipo sijielewi, na sijielewi nipo mazingira nimefika fikaje. Dada, yani nakuomba tu wewe uniache.
Kumekucha, kumekucha.
Mimi niache kwa sababu sipo sawa. Ila ndio maana nilikuuliza kama una kaka au nini, kwamba haya matatizo ninayopitia pengine mtu yoyote anaweza kapitia. Ukumbuke kitu kimoja, hujafa haujaumbika.
Hujafa? Sababu unaniambia tena hujafa hujaumbika afu unaondoka. We kaka.
Kijana, nimejua shida yako, nimejua umekosea sana. Kijana, umefanya mistake kubwa sana. Umenunua nyumba kwa pesa za kuokota. Sasa hizo pesa ulizoziokota zimetoa uhai wa mtu na utakutesa sana usipojiangalia kijana. Sasa basi, cha kufanya inatakiwa uende ukazoe mchanga pale ambapo yule mtu alifia. Unanielewa?
Ndio nitapajuaje?
Jambo dogo sana, jambo dogo sana kijana. Utatoka mahali hapa, usiangalie nyuma. Unanisikia? Umefanya mistake mbaya sana kijana, umekosea sana. Sasa basi, nitakupa dawa. Hebu puliza hapa. Pembe pembe, twabukile pembe.
Kamata hii kijana. Usiloweke kwenye maji. Kuwa makini. Utakapofika pale usiangalie nyuma, nyoosha moja kwa moja na ukaitumia hiyo dawa. Na usigeuke nyuma. Endapo ukikosea yatakukuta makubwa. Unaweza kwenda sasa.
MC Chabala, MC Chabala, nakuita, nakuita. Unajifanya ugeuki na hiyo dawa yako imeshaloana. Umeharibu masharti yote.
Sikuogopi sasa hivi, nina kinga kama zote. Ukitaka kujaribu uwezo wangu niguse uone. Huna jeuri ya kunigusa sasa hivi, na lazima nitapaona sehemu ambapo uliuliwa. Mimi sina hatia yoyote,
Usinichekeshe. Nimefunga njia zote. Huwezi kuona kitu. Na lazima utageuka.
au niwezi.
Wewe ndio unajifanya mtu wa kutetea wanyonge? Eh? Kwa nini unaingilia kesi zisizokuhusu? Unajua zile pesa nilizitoa wapi? Unajua asili za zile pesa? Sasa nakuonya, huyo mtu unayemsaidia atakufanya upoteze maisha yako. Hili ni onyo nakupa. Ukiendelea na kumaliza maisha yako.